Yes, KLM MABATI kumekucha. Leo ni siku nyingine tena. Wateja zangu wa mikoani jamani, wateja zangu wa mikoani wote, watu wa Mtwara, mimi nawakubali sana. KLM MABATI nipo. KLM MABATI nipo kwa ajili yenu. Huu ni muda wenu wa korosho au na kwa mwezi wa 10 10. Maana mnatisha sana kuweka vitu vizuri. Kila siku mimi nasema jitahidi sana kuweka bati imara, kwa sababu duniani tunaishi mara moja tu. Yaani unapolipua nyumba alafu umelala hivi unaanza kuvujiwa, unaanza kulalamika wakati uliambiwa. Uliambiwa na KLM MABATI kwamba bati gani unatakiwa kuwezeka. Unajua hizi bati zinaendana na maeneo. Kwa hiyo ndio maana mimi hata ushauri nakupa bure kabisa. Kwa hiyo leteni oda kwa wingi. KLM MABATI nimenyoka sana. Kelvin Mabati, wekeni oda jamani. Watu wa Simiyu vipi? Mbona mmepoa sana safari hii? Watu wa Nzega, watu wa Dodoma, wabunge wangu mmeenda wapi jamani? Bajeti haijatoka, leteni oda tuwezeke bati za nyota 5. Hapa Sunshare kuna bati za nyota 5. Kuna bati moja maarufu sana inaitwa Versatile, lakini kuna bati nyingine inaitwa Roman Tile. Ni bonge moja la bati. Hizi bati unazikuta sehemu za Mikocheni, Mikocheni kule, Mbweni Mbweni kule ndo unazikuta hizo bati. Lakini sio kwamba wale ndo wanaweza kuwezeka, hata sisi ni maamuzi tu ya kuwezeka. Bati moja inachukua karibia 76, 63, vitu kama hivyo. Lakini ukiweka umeweka. Yaani ukiweka umemaliza, afu unaenda kufanya shughuli zingine. Je, ulijua kama kuna bati ya nyota 5? Bati ya nyota 5 ni rough material, ni bati ya chenga chenga ambayo rangi yake imechanganywa na mawe ya asili yamesagwa, imekwenda kupakwa katika chuma na zinki, na madini yote ambayo yanatakiwa katika bati ili bati yetu iwe imara, basi vyote hivyo vimezingatiwa. Na hii ni Sunshare. Sunshare sio kampuni ya kulenga kwa manati. Sunshare ni kampuni kubwa, ni kampuni kubwa kubwa sana. Yaani ukizungumzia Sunshare unazungumza sijui kitu gani. Na ndio maana pale Tazara palikuwa patoshi, sasa hivi tumejenga bonge la kiwanda hapa Kibaha. Material toka nje yanakuja. Kwa kazi yetu sisi hapa ni kukunja migongo na kukata. Lakini kizuri zaidi, bati hii inapigwa chapa ya muhuri wa moto, jina la kampuni. Ogopa sana ndugu yangu. Yaani ukiona kitu kinapigwa muhuri wa moto inatakiwa uogope. Inatakiwa uogope sana kwamba kitu kinapigwa chapa ya muhuri wa moto. Kwa hiyo Kelvin Mabati, mimi nipo kwa ajili yako. Unasubiri nini? Lete oda, lete oda tujenge. Hata wewe ambaye una ndoto ya kiwanja una nini, wewe endelea kunifuatilia. Una ndoto ya kununua kiwanja, hujanunua, umenunua, una mipango ya kununua, nitafute, tunapeana ushauri. Mtu asije akakwambia oh, ukikimbilia kujenga sijui ni umasikini. Masikini yeye. Hivi unajua ukijenga nyumba, siku unayoanza kujenga nyumba inaanza kupanda thamani. Watu wasikudanganye bwana, biashara haipandi thamani. Biashara unaikuza mwenyewe, lakini nyumba, unapojenga nyumba manake inaanza kupanda thamani siku hiyo hiyo unapoweka tofali, siku hiyo hiyo unaponunua kiwanja. Leo wako watu kule Temeke unakutana wanakuambia kiwanja hiki nilinunua 35,000, nenda sasa hivi bila milioni 200 300 huwezi kutoa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kupotosha, mnapotoshana sana. Nyumba ni bonge moja ya mali. Yaani nyumba, ukizungumzia nyumba unazungumzia kitu kingine. Kama Mungu amekupa kibali cha kupata fedha ukawekeza kwenye ardhi, na kuambia KLM MABATI, mimi huji kunisahau ninachokwambia. Kodi hii nakupa ikamate. Leo hii kuna wazee unakuta wapo kucheza bao nini, afu ndevu zao wameweka bleach, na vichupa vya kahawa pembeni, wanapata kahawa pale. Waulize wale wanasubiri mikodi tu huko, washajiwekeza sana. Sasa hiyo biashara mara imefilisika, mara ufanyaje? Nyumba yenyewe ni kupaka rangi, ni kupaka rangi. Na kama umeweka matio mazuri ya kutosha, basi unaweza ukaikarabati kwa miaka mingi sana.